Sakata ambalo limekuwa likisumbua sana nchi hivi sasa ni kujua mteja wako Kibu Denis Prosper yuko wapi? Hilo ndio ambalo swali la moja kwa moja, na tunataka kujua nini kinaendelea huko.
Status ya Kibu, as we speaking, Kibu yuko Europe.
Yuko Marekani?
Yuko wapi?
Yuko Europe, yuko Europe.
Yuko Ulaya,
Yuko UK?
Euro.
Nchi gani?
Sasa nchi gani Euro?
maanake bara la Ulaya.
Bara la Ulaya, nchi gani hiyo?
Sema nchi gani kwa sasa hivi siwezi, lakini nahisi swala la msingi ni kwamba Kibu yuko wapi, ndio.
Ndio, kwa sababu sasa tumekuwa tukimtafuta hapa na hapa aliambiwa apeleke pasipoti yake igongwe visa kambini Misri.
Hiyo kwanza iko wapi? Igongwe visa kwa ajili ya kwenda pre-season kambini Misri, na hicho hakikufanyika.
Wakati wa likizo Kibu alikuwa Marekani.
Ndio.
Baada ya likizo alirudi. Baada ya kurudi pasipoti yake ikawa imejaa,
Ndio.
kwa hiyo ikabidi aipeleke immigration afanye processes za renew passport.
Sawa.
Baada ya kurenew passport, siku ile ile nakumbuka akapata emergency ya kifamilia Kigoma.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo same day alikwenda Kigoma. Baada ya kwenda Kigoma akarudi. Baada ya kurudi akasafiri tu kwenda Europe.
Kwa tunavyofahamu Kibu ana mkataba na
Ndio.
Na Simba.
Simba, tena amesaini muda sio mrefu na Simba ni mwajiri wake.
Naam.
Je, ameaga, ana ruhusa? Kwa nini yuko Ulaya na yuko Misri sasa hivi?
Carlos, unatupata eh?
Nimemsikia Edo.
Sawa.
Unajua kimsingi kipindi mchezaji ni free agent. Mimi actually nilikuwa kwenye 100% position ya kumwongelea zaidi, lakini as we speaking ni mchezaji halali wa Simba, ana mkataba halali wa Simba, mkataba ambao umekuwa fulfilled 100% kwa maana ya signing on fees na malipo mengine. Kwa hiyo kuingia into details kwenye hii issue, nahisi club itakuwa kwenye best position ya kuiongelea kwamba amewaaga, yuko kwenye status ya trial, yuko kwenye status ya kusajiliwa ama vipi, lakini mimi naheshimu zaidi mamlaka ya club kwamba wawe wa kwanza kuliongelea hili swala. Mimi nilitaka tu ni declare kwamba mchezaji yuko wapi na anafanya nini. Yeah.
Yuko Ulaya.
Na hapo hapo wewe ukiwa kama msimamizi wa mchezaji, klabu iliku contact kwa namna yoyote kutaka kujua, manake wao pia walikuwa wanaonekana hawajui yuko wapi. Wewe ulipata mawasiliano yote kutoka Simba kujua mchezaji wao yuko wapi?
Yeah, kuna siku alinipigia Ahmed wakati Kibu bado alikuwa Dar, ndo alikuwa anashughulikia pasipoti yake kurenew. Ahmed alinipigia, alikuwa hampati kwenye simu. Mimi nikamwambia yupo immigration sasa hivi, maana alinipigia mimi ananiaga kwenda Kurasini kushughulikia hiyo passport. Lakini mtu mwingine ambaye alinipigia kuna siku alikuwa hampati Kibu ni Abbas coordinator. Alinipigia kuniuliza yuko wapi na mbona simpati. Baada ya muda mfupi mimi alinipigia mchezaji, nikamwambia cheki na Abbas, wakaongea. Otherwise hakuna kiongozi yoyote mwingine ambaye alishawahi kunipigia wala kuniuliza mchezaji yuko wapi.
Okay, sawa. Na kwa namna unavyoongea ni kwamba Kibu haidai Simba kwa chochote, mshahara, signing fee amepewa na vitu vingine ambavyo alivihitaji amepewa. Dili hili la smooth au kuna sakata yote? Maanake maneno yalikuwa mengi mtaani kuhusu mzigo.
Yeah, hata mimi nasikia, lakini nichukue hii opportunity kuelezea umma kwamba Kibu Denis haidai Simba hata shilingi moja.
Requirements zote ambazo tulihitaji Simba walifulfill on time, same day of the signing of the contract. Kwa hiyo kwa maana ya Kibu sio amegoma anadai, Kibu sio amegoma kuna hela hajamaliziwa, hapana. Kibu hakuna pesa yoyote ambayo anaidai Simba.
Na vipi nyinyi ambao mmefanikisha hilo, mmefurahi au bado mambo si mazuri kwenu?
Mimi naweza nikasema katika experience yangu ya kusimamia wachezaji, hii ndio deal ambayo ilikuwa na mikiki mikiki sana, imepelekea mpaka relationship yangu na aliyekuwa mwenyekiti wa Simba kuwa mbaya zaidi, unaona.
Nani unamzungumzia
Try again.
Try again.
Try Again?
Lakini kwa upande wangu mimi sidhani kama nilikuwa naenda tofauti na kile kitu ambacho nilipaswa kufanya. When it comes to commercials za football, mimi ni mtu ambaye niko very professional, niko very strict, lakini unakutana na viongozi au unakutana na kiongozi ambaye hataki kwenda kwenye weledi, lazima mgombane. Smooth deal, yes, kwa maana ya mchezaji 100% alilipwa, lakini kwa upande wangu mimi au upande wetu sisi kama management kulikuwa na issue mbili. Issue ya kwanza, kwa nini Carlos unaongea na Yanga wakati sisi tunamtaka mchezaji na wewe ni shabiki wa Simba? Mimi I was very clear. Alinifuata mwenyekiti mapema tu akaniambia, huyu tuliongea very friendly, uzuri ofisini kwangu na maskani ambayo tunakutana ni karibu sana, ni kama 5 minutes walk pale Oysterbay. Tulikutana akanieleza very clear as a brother, as a friend kwamba bwana, sasa hivi Simba hatujafanya approval ya budget ya usajili. Kuna pesa tunazitegemea kuingia, lakini pia kuna pesa tunazitarajia kutoka CAF. In 7 to 10 days itakuwa tayari, tutamaliza hii signing. Mimi nikamwambia mimi signing zangu lazima niwe na validity ili kuwapa nafasi offers nyingine kuzisikiliza. Kwa hiyo for you wewe unasema 7 to 10, mimi nitakupa 14 days, 2 weeks. 14th day ikifika, mimi nitafungua room ya vilabu vingine kuvisikiliza. It is very professional. Unaona, eh? Hata kwenye biashara zetu hizi zingine tukihitaji invoice huwa wanatuambia hii price validity yake ni 7 days. Siku ya 8 ukiulizia ile price unaweza kuambiwa imepanda au imeshuka. That is what I told him, na nikamwambia after 7 days hii offer ya, after 14 days hii offer inaweza ikabadilika. Kwa hiyo you better do it in 7 to 10 days kama ulivyoahidi, lakini mimi nitakupa 14 days. Wiki mbili zimepita, kiongozi hajanicheki. Mimi nikamcheki, nikamwambia hii wiki ya pili imepita, sasa hivi tunakwenda kwenye 16, 17, ikafika mpaka 20th day. Mimi nikafungua milango kwa club zingine,
Okay.
lakini ndani ya hizo siku 7 mpaka ndani ya hizo siku 7 mpaka 10 ambazo aliomba, klabu nyingine ilikuwa tayari ina ofa kwenye meza na ilikuwa ina uwezo wa kufulfill 100% kila kitu, lakini kusimamia vile vile professionalism, mimi nikamwambia kiongozi, hapana, I have a validity of 2 weeks na hawa watu, subiri, zikifika 14 days tutafungua ukurasa wa mazungumzo na klabu yako.
Sawa Carlos, shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo, tunarejea tena.
Tunarudi hapo.
Wasafi FM.
Yeah, hizo baada ya wiki 2 kupita, manake Ilileta fluctuation hata ya ile ofa, sababu vilabu vingine actually vilikuwa na vyenyewe vina strong muscle. Hapo sasa ndo vurugu ilianza kwamba wewe unataka umpeleke mchezaji Yanga wakati wewe ni shabiki wa Simba. Maneno yakawa mengi sana. Of course mimi nilimuuliza swali moja.
Na ofa ya Yanga ilikuwa mechi ya Simba au ilikuwa juu ya Simba?
Ya Yanga ilikuwa juu ya Simba.
Okay.
Ya Yanga ilikuwa juu ya, ndio hicho sasa nitakuja kukuonesha kwamba end of the day loser ana mahusiano mazuri na sisi kama management, lakini winner anakuwa na tatizo na management.
Mm.
Nitaelezea vizuri, umeona? Kwa hiyo mimi nikamuuliza swali, kwa mfano wewe kiongozi, biashara zako ni clearing and forward, ukaenda kule bandarini ukakuta ili kontena la shabiki wa Yanga utolipakua? Akasema mimi nitalipakua. Nikampa mfano mzuri kipindi hicho, Dr. Janabi ni board member wa Simba ambaye ni mkurugenzi wa Muhimbili Hospital. Nikamuuliza Dr. Janabi ni dokta lakini pia ni board member wa Simba. Akiwa kwenye operation akagundua huyu mgonjwa ni shabiki wa Yanga, hatompasua?
Mm.
Atampasua.
Mhm.
Nikamwambia kiongozi, lazima tuweke mstari wa mapenzi na kazi. When it comes to business, mimi sio Simba kabisa. This is strictly professional football business. Kwa hiyo I will not treat you kama kiongozi wa timu yangu. Hapana, I will treat you kama kiongozi yoyote mwingine ambaye anahitaji service ya mchezaji wangu.
Mm.
Of course hiyo nayo ilikuwa ina muhara sana, yani unajua ile kwenye kuhitaji favor ambayo kimsingi haiwezekani kwa sababu sisi tunataka tufanye kazi katika uweledi.
Mm.
Kitu cha pili ambacho watu wengi hawaambii ukweli viongozi,
Mhm. Mhm.
na hiyo ndio sababu kubwa zaidi ambayo inapelekea mimi na yeye kutofautiana. Huu sasa hivi ni mwaka plus. Sisi kama kampuni agency fee ya Mohamed Hussein Tshabalala hatujapata, ya Hussein Kazi hatujapata.
Du.
Huu ni mwaka, lakini mwaka wenyewe umekuwa wa harassment nyingi sana. Unakwenda kwa CEO, CEO anakwambia mcheki mwenyekiti. Unakwenda kwa mwenyekiti wa bodi anakwambia mcheki CEO. Ukimpigia huyu simu apokei. Oh, nipo kwenye kikao. Oh, subiri nitakupigia. Nenda huku, nenda huku, nenda huku, nenda huku. Mimi nikasema hawa watu inabidi nikutane nao wakiwa wawili ili angalau nijue status yangu ikoje, nalipwa ama silipwi. Mimi nimesafiri kwa gharama zangu kwenda Zambia Ndola kushughulikia swala hilo hilo swala langu. Tukiwa Lusaka wote wawili nikawauliza, guys, what is the status of my payment? Yeye akamwambia CEO, CEO ukifika Dar shughulikia swala la Carlos alipwe. Sawa, tumefika Dar, CEO anakwambia sijapata approval. Nikipiga simu hazipokelewi. Nikakaa hapo kama miezi kadhaa hivi. Tunapoongelea Zambia manake tunaongelea Power Dynamo. Simba anacheza na Power Dynamo kipindi hicho.
Kwenye michezo ya awali ile.
Ndio.
Lakini nilipata tena chance ya Cairo, Misri against Ahli. Nikakutana nao wote wawili. Nikamwambia jamani, mbona mnanizungusha? Hebu niambieni, nalipwa silipwi au vipi? Ah, CEO ukifika Dar shughulikia swala la Carlos alipwe. Sawa. Tumefika Dar, same same. Mambo yale yale. Tumekwenda Casablanca Morocco against Wydad. Same thing.
Tumekutana Mwanza against Azam FC, nakumbuka mechi ilichezwa Mwanza. Ni hivyo hivyo tu, ukifika Dar tunashughulikia, unaona hiyo.
Carlos, pia una wachezaji sehemu nyingine na tofauti na Simba. Tunaona una Yanga pale Mwamnyeto, Mauya na timu nyingine. Vipi upande mwingine unapata usumbufu huu au hela yako unalipwa kwa wakati?
Mimi katika vitu ambavyo I will be very honest, sisi tuna partnership na Yanga na Simba, hilo sikatai, lakini when it comes to agency fees, Yanga ukiwa invoice tu within 30 days wanakulipa.
Haya, bwana Carlos.
Sawa, na kuna kingine Carlos, sa hivi huko
Hapa napokwambia sisi tumemsajili Khomeini Abubakar goalkeeper kwenda Yanga. Sisi agency fee tushalipwa.
Sawa, tukiachana na hayo Carlos, wewe uko UK sasa hivi na kuna taarifa unaelekea Norway na kuna taarifa kwamba Kibu Denis kapata timu Norway. Vina uhusiano hivi vitu?
Hapana, taarifa ya kwamba naenda
Mbona unacheka bwana Carlos? Sababu sisi tuna vyanzo vyetu vya ndani bwana Carlos. Maanake vinginevyo na mimi nitateremka hapo Oslo muda sio mrefu. Mimi mwenyewe mzee nitateremka hapo Oslo.
kwanza mimi nimekushangaa rafiki yangu, umekuja London na mimi niko London na tujaonana bwana.
Bwana tukuonana Carlos bwana, nilikuwa mbio mbio tu, nilikuwa na watoto hapo.
Yeah, niliona.
Ndio, ndio.
Huo sio kweli.
Ndio.
Mimi niko, of course niko UK, lakini pia nina visa Schengen. Unaruhusiwa kwenda kuvisit nchi yoyote ya Ulaya out of UK.
Ndio.
Kama Norway itakuwa one of them, ikiniimpress nitaenda.
Sawa ndugu yangu.
Maulid anajua unaweza usiwe na mpango wa kuingia nchi fulani, lakini ukajikuta unaenda.
Ndio. Ndio.
Sawa, tukushukuru sana Carlos kwa ushirikiano wako, umeweka wazi kuhusu swala la Kibu Denis na
Sawa kabisa kabisa.